Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tunapenda wageni? Jamani, wangapi tunapenda wageni? Katikati yetu nilipewa taarifa jana. Kabla sijaendelea, ningependa kutambua uwepo wa mchungaji mwenzangu ambaye yupo katikati yetu, na ushuhuda wake uko hivi. Haleluya. Najua kwanza Jumapili wiki iliyopita kuna mgeni mmoja alikuja hapa kanisani. Sasa baadaye akaja pale ofisini akaniambia, "Apostle, yaani bana hili kanisa lenu hili, yaani ni amshamsha tangia saa 4 ni amshamsha mpaka mwisho." Nikasema yaani hapa kwenye hili kanisa lenu hili, yaani mtu akija na pepo mwezi mmoja, ilo pepo lenyewe lijitakii mema, inabidi liondoke tu lenyewe. Haleluya. Nikatambua mtoto wa simba ni simba, mtoto wa tai ni tai. Haleluya. Baba yako ni simba wa Yuda na wewe pia ni simba. Pige Bwana Yesu makofi mazuri. Na kutokana pia na hicho, kila mahali ambapo wanadamu wanapokwenda wanaacha alama. Wanaacha alama. Na unajua kabisa huyu ni mwanadamu. Hata kwenye kuomba tunajua huyu sio Bikira Maria. Huyu ni mwanadamu tu. Haleluya. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu ni kwamba alimwalika mojawapo mshirika wetu hapa kanisani mara moja, mara mbili, mara tatu, na amekuwa baraka sana kwenye kanisa lake. Lakini mwanangu anapokuwa anatoka ananiaga, wala hajificha. Dadi, nataka kwenda sehemu fulani, nimealikwa. Na mimi nambariki, anakwenda. Kwa mchungaji ameamua kuja, amesafiri kutoka mbali, ameamua kuja kuona hivi huyu binti anasali wapi? Huyu binti anasali wapi? Watu wake na kina nani? Mtumishi wake ni yupi? Ndio maana amefika leo. Jamani, tumpigie mchungaji makofi mazuri. Ameacha kanisa lake, ameacha ushirika wake. Leo ni Jumapili. Mchungaji huwa hatupendagi kuachia kanisa Jumapili, lakini amekuja katikati yetu. Kwa naomba pastor, naomba uje. Mchungaji, naomba uje. Tumpige makofi mazuri. Jamani, makofi yenu ni machache, mtalipa baadaye.
Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Najua nilishakwisha kujitambulisha. Lakini kwa wale ambao walikuwa bado hawajafika, basi naitwa Mchungaji Yohana Abraham Lukuta, niko pale Kikatiti, natumika na kanisa la Tanzania Assemblies of God. Tumefahamiana na dada Dina siku nyingi, lakini pia nikagundua ni mtumishi wa Bwana, kwa hiyo nikamkaribisha na ameweza kufanya vizuri kwenye madhabahu ya kule Kikatiti. Kwa ujumla mna chombo cha Bwana. Kwa hiyo kama mchungaji alivyosema, na mimi nikaona basi niweze kufika mahali hapa ili kutambua mahali ambapo wanalelewa. Mungu akubariki sana mchungaji kwa kumpa ruhusa kipindi chote ambacho tulikuwa tunamuomba. Amina. Mungu awabariki sana.
Amen. Jamani, tumpigie mtumishi wa Mungu makofi. Amen. Amen. Asante sana. Asante sana mchungaji, nafikiri baadaye tampa nafasi baadaye. Lakini kwa sasa naomba tufungue tu kile kitabu cha Daniel sura ile ya 6. Daniel sura ile ya 6 mstari wa 3 hadi mstari wa 4, mstari wa 3 na mstari wa 4. Naomba kila mmoja aweze kufungua, nenda pale kwenye kitabu cha Daniel. Sura ya 6. Nitasoma mstari Wa 3, kanisa mtasoma mstari wa 4. Kwa kufanya hivyo utakuwa tumeshiriki. Biblia inasema kwamba basi Daniel, basi Daniel, basi Daniel, basi Alex, basi Daniel, sio mchungaji Daniel, huyu ni Daniel huyu wa Biblia. Haleluya, haleluya. Na unajua unaweza mkawa na majina yanayofanana lakini mmebeba neema tofauti. Akina Daniel ni wengi, hawa akina Alex ni wengi, lakini Alex huyu amebeba neema tofauti na Alex wengine, na hicho ndicho kinachotofautisha. Kwa hivyo nasema basi Daniel huyo alipata sifa kuliko wakubwa la waliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake. La mfalme akazimu kumweka juu ya ufalme wote. Kanisa, tusome mstari wa 4, 1, 2, 3.
Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu.
Nafikiri Martin Tundu anajua kusoma Kiswahili hapa kanisani. 1, 2, 3, turudie tena.
Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Daniel kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake.
Ndani yake. Somo letu linasema kizazi cha Daniel, the Daniel generation, the Daniel generation, kizazi cha Daniel. La wapendwa, kabla sijaendelea, nilikuwa nataka mfahamu ya kwamba kwenye Daniel sura ya 2 mstari wa 21, Mungu anasema kwamba Mungu, au Biblia inasema kwamba Mungu wetu ni Mungu anayebadilisha, anayebadili majira pamoja na nyakati. Mungu hubadili majira la nyakati, hubadilisha majira la nyakati. Na kama unavyofahamu, tumeingia tayari mwezi wa 5, tumekanyaga mwezi wa 5, na hii ni Jumapili ya kwanza ya mwezi wa 5. Lakini kwa natamani kila mmoja afahamu tofauti iliyopo kati ya nyakati au muda pamoja na majira. Nyakati pamoja na majira, vitu hivi ni vitu viwili tofauti. Nyakati pamoja na majira. La Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya kwanza, sura 5, sorry, Yohana sura 5 mstari wa kwanza mpaka wa 7, Biblia inasema kwamba palikuwepo na mtu mmoja ambaye alikuwa hawezi kwa kipindi cha miaka 38. Lakini mtu huyu alienda kakaa kando kando ya birika katika mlango wa kondoo, akakaa pale akiwa anasubiri maji aweze kuchemka ili aweze kujidumbukiza ndani apate kupona. Lakini mtu huyu alikaa mahali pale kwa kipindi kirefu mpaka akafikia umri wa miaka 38. Alipoteza muda, lakini majira yake alipofika, Yesu alipokuja pale birikani, yale ndiyo yalikuwa majira yake ya kupokea uponyaji. Haleluya! Kwa shetani anaweza akachezea muda wako, lakini hawezi kuchezea majira yako. Majira yako yakifika, mwanangu unapona, mambo yako yananyoka, kila kitu kinatakata, unainuka na kuangaza. Kwa shetani anaweza akachezea muda, akakupoteza muda, lakini hawezi akachezea majira yako. Bwana po sifa. Kanisa la Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile 18, Biblia inasema kwamba Sara aliolewa na Ibrahim, walikaa kipindi cha miaka 10, miaka 25 wakiwa hawana mtoto. Lakini siku moja Ibrahim akiwa amekaa kando ya mialoni ya Mamre, akatokewa na malaika. Yule malaika akamletea habari Ya uzao wake. Malaika kuonekana, maanake yale ndiyo yalikuwa majira yake. Malaika kujitokeza kwa Ibrahimu, maanake yale ndiyo yalikuwa majira yake akupokea uponyaji. Shetani atachezea muda wako, lakini majira yakifika hana cha kufanya, hana cha kufanya, hana cha kufanya. Haleluya. Yohana sura 10:46 Biblia inasema ya kwamba, Marko sorry 10:46 inasema kwamba Yesu alikuwa anapita, lakini kando ya njia palikuwa pana Bartimayo mwana wa Timayo, kipofu, alikuwa na uwezo wa kuona, amekaa anasubiria muujiza utokee. Lakini Yesu alipojitokeza kwa ajili ya barabara, hayo ndiyo yalikuwa majira yake ya uponyaji. Lini ninachokwambia, nakwambia hichi ya kwamba shetani anaweza akachezea muda wako, lakini hawezi akachezea majira yako. Majira yako akifika unajenga. Mvua Yesu, simama upige, ufanye nini? Utajenga kwa jina la Yesu. Utaolewa katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa, kanisa la Bwana. Bado ngapi hapo kanisani Jumapili hii? Kwa hivyo unaweza ukapoteza muda, lakini majira yako akifika, uponyaji unaupata. Unajenga nyumba, unanunua kiwanja, huduma yako inapanuka, uponyaji unatokea, unapokea mtoto, mimba zinaonekana, maana ni majira yako yamefika. Na mimi nimekuja kuwatangazia, lawaingize kwa majira mapya ya mwezi wa tano katika jina la Yesu. Kila baraka za mwezi wa tano zionekane juu yako katika jina la Yesu Kristo. La kuingize kwenye season mpya ya majira yako mpendwa. Majira hayo utamwona Bwana katika jina la Yesu. Unasema apostle, tangia Januari mpaka mwezi wa tano sijafanya kitu chochote cha kuonekana, lakini mimi nimekuja kukwambia ndani ya mwezi wa tano, kabla tujagawa mwaka, utafanya vitu vya kuonekana katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Haleluya, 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 haleluya. Biblia inasema litakurudishia miaka iliyoliwa na nzige. Maana miaka iliyoliwa na nzige, ile miaka inarudishwa tena. Litakurudisha miaka iliyoliwa na tunutu, maana ile miaka iliyotafunwa inarudishwa tena. Miaka iliyoliwa na madumadu inarudishwa tena. Miaka iliyoliwa na kila aina ya wachawi inarudishwa tena. Miaka iliyocheleweshwa kwa ajili ya kupewa mikopo, ile miaka na ule muda unarudishwa tena. Natangaza juu yako ndani ya mwezi wa tano, ulichokipoteza kinajaa katika jina la Yesu, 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 kirudi katika jina la Yesu, kirudi katika jina la Yesu. Sema fire, sema fire, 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 sema fire. Ay, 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 ay. Piga basi makofi mazuri matamu. Upendo, nisikilize, nisikilize vizuri. Katika mahali tuliposoma, Biblia inasema kuhusu Daniel, lakini nyuma yake kidogo historia inasema hivi ya kwamba Hezekia alikuwa ni chanzo cha mali za Israeli na watu wa Israeli kuchukuliwa mateka wakapelekwa utumwani, lakini miongoni waliochukuliwa mateka kwenda Babeli alikuwa ni Daniel, alikuwa ni Ezekiel, alikuwa ni Shadrach, alikuwa ni Meshach pamoja na Abednego.
Jumla vijana watano, lakini super power, shetani anawaogopa vijana watano, lakini shida mwiba katika ufalme wa shetani. Maandiko yanasema wakati wanasafirishwa wamefika katika mto Kebari, maandiko yanasema kwamba Ezekiel kati ya vijana watano, Ezekiel macho yake yakafunguka, akaona mbingu zimefunguka. Mbingu zilipofunguka, Ezekiel akasema mimi siendi Babel, narudi katika nchi yangu ya Israeli. Akaacha wengine wakaenda, lakini Ezekiel akarudi kwenye nchi yake. Na kuna baadhi ya vitu mpendwa, unatakiwa ukatae. Ukiamua inawezekana katika jina la Yesu. Umelala kanisani, ukiamua inawezekana katika jina la Yesu. Amani yako ni dhaifu, ukiamua inawezekana katika jina la Yesu. Mambo yako yanabadilika ukiamua. Amen. Haleluya. Haleluya. Nasikia watu kanisani ni wapi pale nyuma. Haleluya. Haleluya. Haleluya upande huu. Haleluya upande huu. Haleluya pale nyuma. Sema fire. Sema tena fire. Sema tena fire ya. Sikiliza wapendwa, Biblia inasema Ezekiel akakataa mbingu zilipofunguka, sema huko siendi, mimi nageuzia hapa hapa. Akageuka akarudi, wengine wote wakakwenda. Walipokwenda wakabaki vijana wanne, habari Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego. Wakaingia Babel. Walipoingia Babel, ile nchi ya miungu, ile nchi ya kishirikina, hakuna aliyefanikiwa Babel. Nchi iliyojaa miungu, vitu walivyokuwa vizoea. Wameingia katika nchi ambayo ya kishirikina, lakini katikati ya ushirikina vijana wanapenya. Katikati ya kuitwa watumwa bado wanapenya. Katikati ya mazingira magumu bado wanapenya. Lomako umezaliwa kwenye familia namna gani? Aina babu yako mzababu likonki wa konki wa uchawi, kwa kumbe kuja mahali hapa utapenya katika jina la Yesu. Utapenya katika jina la Yesu. Utapenya katika jina la Yesu. Unaelewa? Utapenya katika jina la Yesu. Nahitaji watu jasiri kama mchungaji Dani. Haleluya. Babu yake alikuwa na matunguli. Mchawi, achana wewe shangazi yako ameenda kununua uchawi. Achana wewe kwako anafugaga jini limoja, si majini mawili, si majini. Huyu mzee baba yake ni konki. Konki oji. Lakini mzee aliondoka hapa, kachukua gari, beba jeshi, sema madhabahu ya Baali lazima uanguke. Unapenda utaanguka, hupendi utaanguka. Yaani unapenda unaanguka na hupendi utaanguka tena. Haleluya. Akaenda kafika nyumbani. Kufika nyumbani kanunua sukari na zawadi ya mzee, kaweka pale uani pale, unapigisha story. Mzee kumbe kashasoma ramani namna kuchukua mizigo. Haleluya. Chai imepigwa pale nini, sukari nini, wanacheka. Mzee pale kwa pale kasha set kikundi pale. Baba mtu alienda kushtuka, mali vishaondoka tayari, vitu vishatangulia Arusha. Haleluya, vitu vishatangulia Arusha. Ndio maana nimesema hivi, wanapenda wataanguka, hawapendi wataanguka. Kwa watu wachagua kuachia wenyewe, maana wanapenda tutawapiga, wasiopenda tutawapiga tena. Utainuka katika jina la Yesu, utainuka katika jina la Yesu, utainuka kwa jina la Yesu. Licha ya mazingira ya Daniel katika mazingira magumu ya kichawi, lakini kijana bado anapenya ndani ya serikali. Hiki ndicho kizazi nachokitafuta, kinaitwa kizazi cha Daniel ambacho ndani yake kinayo roho Yote alishukua nguo yako akaenda kukuroga, alishukua mate yako akaenda kukufunga, alishukua nywele zako akaenda kukufunga, akachukua viatu aenda kukufunga. Natangaza katika jina la Yesu, mchawi huyo anguke katika jina la Yesu. Sema anguka, sema anguka, sema anguka, sema anguka, sema anguka, sema yeyote aliyechukua nguo zangu za ndani, yeyote aliyechukua viatu vyangu akaenda kunifunga, akaenda kunichawia, kwa damu ya Yesu, aliyechukua mate yangu, nywele zangu, vitu vyangu kwa ajili ya kunitesa, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, moto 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 Yesu, fire, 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 rakatakaya, lepepepekeregete, rasakayaraka, liketeke parakataya, rasakataya, raparakate, lisakarata, rikatakatakapa, lasarata, rakata, fire, moto Yesu Kristo. Yeyote aliyechukua mate yako amekufunga, hataki kukuachia, kwa damu ya Yesu, moto Yesu Kristo. Sabababababa, ratalapra, lekratalapra, zayaratalapra, in Jesus' name. Weka mikono yako juu kwa dakika moja. Sema katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Mtu yeyote aliyefanya kitendo cha imani kwa ajili ya kunifunga kichawi, nisiinuke kiuchumi, nisiinuke kibiashara, nisiinuke kiroho, nisiinuke kwenye familia, kwa damu ya Yesu, mtu yeyote anayetumia uchawi mchana wa leo, nawasha moto juu yake, nawasha moto juu yake, juu yake, juu yake, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yeyote anayetembea na jina langu, yeyote anayetembea na picha yangu, yeyote anayetembea na jina langu, yeyote anayetembea na picha yangu, kwa damu ya Yesu, fire, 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 fire. Ita moto, ita moto. Fire, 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 fire. La Sarai, la Kratakapa, la Saratalapa, Sakataya, Ratalapradas, Kayasara, Ratafrano, Karatafrano, Zegetekeregete. In Jesus' name. In Jesus' name. Piga Bwana Yesu makofi unapokaa. Wagalatia sura ya 3 mstari wa kwanza. Wagalatia 3 mstari wa kwanza anasema, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga? Barake uchawi umeingia mpaka kanisani. Uchawi umeingia mpaka kanisani pasa. Paulo anasema, enyi Wagalatia, na kama wapendwa wenzake, nani aliye Waloga. Ukiona mtu anafanya vitu kama kana kwamba akili yake haipo, amelogwa. Ukiona mshirika ndani ya kanisa kazi yake yeye ni kugonganisha washirika wenzake, ni mchawi. Kitu tu anachokosekana, anachokosa tu ni vitendea kazi, kama vile baba yake ya mchungaji Dani. Yaani wewe vitendea kazi ndio huna, lakini wewe ni mchawi. Kama wewe ni mwandishi wa habari, sio wala kulipo redioni, mwandishi wa habari Mbeya, yaani wewe ndio unarekodi matukio yote ya kanisani na kuna mahali unapeleka, wewe ni mchawi. Unaelewa? Wewe ni mchawi. Asisema amen ndiye mwenyewe namzungumzia. Wewe ni mchawi katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana apewe sifa. Fulani kasuka, fulani hajafika kanisani. Yaani wewe ndio kama kule shule kwetu tunaitaga mamonita na mamonitress. Yaani ndio wanasemaga mahudhurio. Martin kaja leo, amekuja yule mama amekuja kabisa. Mama Jose amekuja, Mama Jose amekuja. Mama fulani hajafika, Mama Abigail hajafika. Wewe ni witch, tatizo lako huna vitendea kazi. Nenda Sumbawanga ukatafuta vitendea kazi. Bwana apewe sifa. Ukiona mtu mtulii au ukiona watu wakihudhuria kwenye maombi ya Morning Glory, ibada za home cell, unamwambia kwani unahangaika nini? Mbona mchungaji nani yeye anakaga kule Buruka? Mbona hajagi Morning Glory? Unahangaika nini wewe? Wewe ni witch. Wewe ni mchawi. Wewe ni mchawi, ni basi hujijui. Ukiwa ni witch kabisa mwekundu, atakulipua katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Unahangaika nini? Shukae. Shukae. Nenda kamuulize baba yangu mimi kaburini, atakwambia nini kilichomtokea. Yaani kwa hivyo hivyo. Kwa kila siku nawashuhudiaga hapa. Unajua nini kilichoishia? Mwisho wake ulikuwa ni mbaya. Ogopwa kufa na kiwiliwili tu. Yaani miguu ishakatwa, umekatwa vidole, umekatwa hapa, unabaki na kiwiliwili tu ndio tunaenda kukizika. Haya ndiyo matokeo. Unapokuwa unazuia watu wasimtumikie Bwana, humpingi apostle, unampinga Mungu mwenyewe, na Mungu atakushughulikia. Wache watu wa Mungu wamtumikie Mungu wao. Wewe ni Farao, mjukuu wa Farao. Acha watu wa Mungu wamtumikie Bwana wao. Haleluya! Wewe ni Farao. Acha watu mtumikie Mungu wao. Wape uhuru watu wamtumikie Mungu wao. Usimzuie mtu yeyote. Ukisimama mlangoni pale unazuia watu, Mungu anapita na wewe. Mungu anapita na wewe. Umekuja kanisani kujifunza neno. Unakuja naomba, unajifunza, unaondoka. Mambo mengine achana nayo. Achana nayo. Haleluya. Ukiamua kumchukia Martin bure, wewe ndio unayejitesa mwenyewe. Martin ataenda mbinguni, utabaki. Utabaki. Nani aliyekwambia ya kwamba kuvaa kola kichungaji ndio utaenda mbinguni? Hakuna. Kutembea na misalaba umening'iniza mpaka kwenye magoti kwamba utaenda mbinguni? Hakuna. Ning'iniza mpaka mbinguni unaburuza. Sio guarantee ya kukupeleka mbinguni. Kola kichungaji sio guarantee ya kukupeleka mbinguni. Waskofu sio guarantee ya kukupeleka mbinguni. Hicho ni cheo cha hapa duniani. Tumikie Bwana kwa moyo wako wote, utamwona Mungu wako. Haleluya. Pointi ya kwanza. Pointi ya kwanza. Kwa nini Daniel aliweza kupenya ndani ya serikali mpaka akafika katika cheo cha juu? Cha kwanza, alikuwa na roho bora ndani yake.
Kilichompa promotion. La hata wala katika sura ya 4 katika mstari wa 4 unaona watu walikuwa wanaunda njama, lakini walikosa neno la kumshtaki, kwa kuwa ndani yake alikuwa na kitu chema. Mwanangu, haukuzaliwa mtupu, ulizaliwa uchi, lakini hukuzaliwa mtupu. Kuna kitu umekibeba ndani. Arudia tena, ulizaliwa uchi wa mnyama, lakini haukuzaliwa mtupu. Kuna kitu kiko ndani yako, kuna kipawa kiko ndani yako, kuna karama iko ndani yako. Bwana po sifa. Lakini unachokifanya kwa wepesi, hicho ndicho kilicho kipawa chako. Watu wengine hawajui unachokifanya kwa wepesi ndio kipawa chako. Haleluya, ndio kipawa chako. Kuna kipindi fulani miaka ya nyuma nilikuwa namlazimisha Martin kwamba natamani Martin, usema ndio actually ndio furaha ya wazazi, unajua. Kwa natamani Martin na pia naye ahubiri kama mimi ninavyohubiri. Lakini siku moja akaniambia, "Daddy, mimi ni mwimbaji." Haleluya. Lakini inawezekana katika uimbaji ha struggle. Lakini kimpa mic ya kuhubiri ata struggle. Lakini binafsi ilikuwa ni matamanio yangu. Akaniambia, no, daddy, mimi mwimbaji. Wengine acha wahubiri. Ukiona mpaka uandike nyimbo za Jumapili ndio unaanza kuimba kama tende za rohoni zilivyoandikwa, una struggle. Sio kipawa chako. Haleluya. Unatembea na notebook na kakaratasi. Leo tunaimba moto umewa. Wewe una struggle. Umejipachika mahali ambapo sio pa kwako, tafuta pa kwako. Haleluya. Ni sawa na yule anayetaka kuwa mchungaji na ili hali ni mwinjilisti. Kanisa litakushinda, hutaweza kulihandle. Au unataka utabiri na ili hali wewe sio nabii, unajipachika mahali ambapo sio pa kwako. Mahali unapofanya kwa uhuru bila kutumia nguvu, hicho ndicho kipawa chako. Na watu wengi tunavyo vipawa, lakini vile vipawa vimelala. Kipawa bila kukichochea kinapoa. Ni sawa na kiporo. Sawa na kiporo. Na bwana mmoja nilikuwa nakaa naye pale Sometini pale, anaitwa Shirima. Nisamehe ndugu zangu wachaga. Shirima na mke wake wanapika, wakipika pilau Jumatatu inalika mpaka Jumapili. Kazi yao ni kushtua tu, wanaweka mezani, wanashtua tu. Kwa hivyo bila kuchochea kipawa kinakufa, kinakuwa dormant, kinapoa, kinalala. Lazima ukichochee kila kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Unayo kipawa cha uombaji. Sio watu wote ambao wanaweza kulibeba kanisa kwa mzigo, lakini kuna baadhi unaweza kukuta kwenye kanisa kama hili kuna watu kama wawili ambao wana mzigo na hili kanisa, wanaomba juu ya hili kanisa, lakini wengine kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili hujapata hata mguso, unaishia tu kuombea mambo yako, unaishia. Lakini kuna mwingine anasikia mzigo wa kuliombea kanisa. Kama ni kuhubiri, chochea kipawa. Kama ni unabii, chochea kipawa chako. Kama ni uimbaji, chochea. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana po sifa, Bwana po sifa, Bwana po sifa, Bwana po sifa, Bwana po sifa. Haleluya. Sema katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Namuita Roho Mtakatifu ndani yangu Jumapili ya leo. Namuita Roho Mtakatifu Ndani yangu Jumapili ya leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nachochea kipawa, karama, huduma iliyoko ndani yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naichochea karama, naichochea karama, nachochea huduma, huduma ya uombaji, huduma ya uimbaji, huduma ya kuhubiri, naichochea, naichochea, naichochea huduma ya uinjilisti, huduma ya kichungaji, huduma ya walimu, huduma ya kinabii, huduma ya kitume, naichochea kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Omba kwa dakika moja, kila moja omba, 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 chochea, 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 chochea. Chochea, chochea, chochea. Lepopo zapalakrate parata. Baba, katika jina la Yesu, ulisema kwenye kitabu cha Joel ya kwamba katika siku za mwisho utamimina roho wako juu ya watu wenye mwili, vijana watatabiri, wataona maono na wazee wataota ndoto. Katika jina la Yesu, zile nyakati ndio sasa, zile nyakati ndio sasa. Ninakuomba Jumapili ya leo, fufia kanisa lako Bwana, vipawa na karama, wenye kutamani kutabiri, pokea katika jina la Yesu. Wenye kutamani kuhubiri, Bwana ukavuvie ndani yao mafuta mapya, mafuta mapya, mafuta mapya. Wenye vipawa vya uimbaji, chochea katika jina la Yesu. Holy Spirit, lepakarakatakapa lasharata lapraha regetekepereketekete sayarata laprahando lekrate lepopopozatarata. Omba kwa dakika moja, nena tu kwa lugha, nena tu kwa lugha, nena tu kwa lugha, nena tu kwa lugha kwa dakika moja, nena tu kwa lugha, nena tu kwa lugha, nena tu kwa lugha, nena tu kwa lugha. Rapapapapapa leketekeperekete lakarata la parata lakeregetekeperete ripo sataya parata reyesekepereketekeperata. Fire, moto ndani yako katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Wenye karama uimbaji, wenye karama ya uimbaji, karama ya kutabiri, karama ya kutabiri kwa damu ya Yesu Kristo. Wenye kuota ndoto, power juu yao kwa damu ya Yesu. Na zile nguvu juu yako, nguvu za Bwana juu yako, nguvu za Bwana juu yako, mafuta juu yako, leba Bwana juu yako, mafuta mapya in Jesus name. Inua mikono yako hapo ulipokaa. Ukiwa umekaa, funga macho yako, inua tu mikono yako. Ndani yako una uhakika Roho Mtakatifu anakushuhudia kwamba unacho kitu ndani yako, una kitu kikubwa ndani, unatamani kile kitu kitoke, kiweze kuonekana, watu wakione, watu wakione, watu wakione. Ndani yako nasikia una kitu kikubwa, una huduma kubwa ndani, una huduma kubwa ndani, unatamani kile kitu kitoke ili watu wakione, kianze kuonekana, kianze kuonekana. Wakati mwingine unapolala, Roho Mtakatifu anakuchukua, anakuonyesha katika siku zako zijazo. Uko mahali hapa, inua tu mikono yako juu, funga macho yako. Una kitu ndani, una kitu ndani yako, unasikia ndani una kitu kikubwa. Moto Yesu Kristo, moto Yesu Kristo, ratatatata, rakatakarakata, kayasarata, lekeregetekeregete, leketekeratalata, rafafafafa, rafa. Mara tatu nakuja, mara tatu nakuja, mara tatu nakuja. Acha kujizuia, acha kujizuia, flow in the spirit, acha kujizuia, tembea katika roho, tembea katika roho, acha kujizuia, acha kujizuia, tembea katika roho, pokea, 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 pokea mafuta juu yako. Mara tatu.
Bwana, cha mafuta, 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 cha neema. Pokea, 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 pokea. Shara, rasakaya, paka, paka, paka. Ah, nena kwa lugha, nena, chachie, chachie, chachie. Mafuta kwa juu yako, nguvu za Bwana ziko juu yako. Paka, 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 paka. Fire, fire, now. Shabababa, rapa, karata, lekete, back, back now, back loose, back loose, back loose, back loose, back loose, back loose, back loose. Yes, back loose, back loose, back loose, back loose, back loose, back loose. Holy Spirit, back now. Back in Jesus' name. In Jesus' name. Back. Holy Spirit, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, ndimi za moto, ndimi za moto, nena kwa lugha, nena kwa lugha, mafuta, moto ndani yako, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto umewaka, moto umewaka. Back now. Back in Jesus' name. Inua mikono yako juu. Bado, bado, inua mikono yako juu. Bado, bado, inua mikono yako juu. Bado. Kila mwenye kiu na ukanywa maji. Kila mwenye kiu ukanywa maji. Kila mwenye kiu ukanywa maji. Kila mwenye kiu ukanywa maji. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Biblia inasema waongozao na Roho hao ndio wana wa Mungu. Atakuende jinsi Roho anavyokuongoza. Nena sawasawa na jinsi Roho anavyokuongoza. Nena sawasawa na jinsi Roho anavyokuongoza. Katika jina la Yesu, naachilia ubatizo wa Roho Mtakatifu juu ya kila mmoja. Biblia inasema kwa kitabu cha Matendo, Roho Mungu alipokaa juu yao, kila mmoja alinena katika lugha. Kwa damu ya Yesu, naachilia ubatizo wa Roho Mtakatifu juu yako. Naachilia ubatizo wa Roho Mtakatifu juu yako. Pokea ubatizo kwa mara ya kwanza. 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 Inua mikono juu kabisa. Pokea ubatizo kwa mara ya kwanza. Pokea ubatizo kwa mara ya kwanza. Pokea ubatizo kwa mara ya kwanza. Pokea katika jina la Yesu. Nena katika lugha mpya. Furika mafuta. Furika. Furika. Haujawahi kunena kwa lugha. Anza kunena kwa lugha. Mara ya pili nakubatiza kwa moto Roho Mtakatifu. Ninakubatiza ubatizo moto. Pokea. Pokea. Pokea.
Mara ya tatu, mara ya tatu, hutajizuia, hutajizuia, hutajizuia. Rapapapapa, leketekereketekerata. Pokea kwa jina la Yesu Kristo, kwa moto na damu ya Yesu, kwa moto na damu ya Yesu, kwa moto na damu ya Yesu. In Jesus' name, in Jesus' name. Piga Bwana Yesu makofi. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Point ya pili na ya mwisho, Daniel alikutana na watu sahihi. Daniel alikutana na watu sahihi. Kuna watu unakutana nao kwa makusudi. Kuna watu unakutana naye kwa kusudi. Hiyo ni aina ya kwanza watu ambao unaweza kukutana nao. Unakutana na mtu kwa kusudi. Lakini aina ya pili ya watu, kuna watu unakutana nao lakini watu darasa, lakini watu wanakuingiza ni kama ulikuwa chuoni, kama ulikuwa shuleni. Yaani mtu amekuja kwako, lakini yule mtu mpaka anaondoka ni shule tosha. La huwezi ukaja ukakosea tena katika jambo lile lile. Maana kuna watu wanakutana nao ni shule tosha kwenye maisha yako. Number one, kuna watu wanakutana nao kwa kusudi, mchungaji, kusudi, lakini wengine ni darasa. Na aina ya tatu ya watu ni watu unakutana nao kwa majira fulani. Kwa hivyo wanakuja alafu wanapita, hawezi unakaa na wewe kwa muda mrefu. Okay? Ni sawa na jinsi ulivyokuwa unasoma shule ya msingi, ulikuwa na marafiki. Wale marafiki walikuja kaondoka, wakaja marafiki wengine wakati ulipoingia O level. O level ukatengeneza marafiki wengine, wakaja wakaondoka, ukaingia tena A level ukatengeneza marafiki wapya, wakaja tena wakaondoka, ukaingia chuo ukatengeneza marafiki wengine. Lakini utagundua kuna mtu ambaye ulitoka naye tangu shule ya msingi mpaka sasa umefika mtu mzima, bado uko pamoja naye. Maana huyu mtu ni permanent life. Kuna watu ni permanent na kuna wengine ni temporal. Temporal maana ni watu wa muda. Kuna mahali itafika atang'atuka, ataondoka. Kwa kuna watu ambao unakutana kwa makusudi, ambao makusudi utaenda nao mpaka mwisho. Na kuna wengine ambao ni darasa, na kuna wengine kundi lingine ambalo ni kundi la majira. Unakutana nao kwa majira fulani, alafu anapotea, waoni tena. La watu hawa wapendwa, kuna watu ukikutana nao maisha yako yanabadilika. Ukikutana naye maisha yako yanabadilika. Hayabaki jinsi alivyo, yanabadilika yenyewe. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Mwanzo 26 mstari wa 24, Biblia inasema ya kwamba Isaka alikutana na Ibrahimu babake, kwamba baraka za Isaka zinatokana na Ibrahimu. Ukiangalia Mwanzo hiyo hiyo sura 39 mstari wa 5, Biblia inazungumzia kuhusu jinsi Mungu alivyoibariki nyumba na mashamba ya Potifa. Potifa sio mcha Mungu, hakuwa na hofu ya Mungu. Yeye alimnunua Yusufu, lakini Biblia inasema kwamba Mungu alimbariki Potifa. Nyumba ya Potifa ilibarikiwa, mashamba akabarikiwa kwa sababu ya mtu mmoja ambaye alikuwa anaishi kwenye ile familia, jina lake ni Yusufu.
Kwa kuna mtu ambaye ukikutana naye maisha yako yanabadilika moja kwa moja. Ukikutana na mtu huyu mmoja, kila kitu chako kinabadilika mpaka unaanza kushangaa, hivi huyu mtu alikuwa wapi? Ndio maana Biblia inasema, Yesu anasema kwa mimi ni mlango. Kwa hivyo kuna baadhi ya watu ambao ni milango, wengine ni mikono ya Mungu. Ukikutana naye ukaingia, umetoka kimaisha. Kwa kuna watu wengine ambao ukikutana naye jiandae, ni misiba, majanga, balaa, mikosi, uvundo. Hey, kila mahali ukipita unanuka tu. Hii ni type ya watu ambao ni heri usingekutana nao. Kuna watu bora ukutana nao, na kuna wengine ni bora usingekutana nao. Lakini kama ungejua kabisa kwamba anatokea hii barabara ya dampo, na kwambia ungepaswa kwenda Njiro. So kuna watu ukikutana nao mpaka kuachia kovu, hawakuachi salama, watakuachia kovu. Hawa ni watu ambao unatakiwa kuwakwepa, na kama wamejichomeka katika mfumo wako wa maisha, Mungu wetu tunayemtumikia hapa, kuna wengine ambao yamkini hawajakuletea maumivu, lakini wako mbioni kukuletea maumivu. Maana shetani ana target, anajua kabisa kwamba huyu nikimfanyia hivi hataumia sana, lakini kuna mahali inafika ili jamaa akikuumiza anakuachia pressure, anakuachia ugonjwa wa moyo, hawezi kuacha salama, atakuachia kitu kitakachokutesa mpaka unaingia kaburini. Kwa inawezekana hajakuletea kovu lolote kwa sasa, lakini mbeleni yuko njiani. Sasa hawa watu unatakiwa uwachomoe kwenye mfumo wako wa maisha, wachomoe kwenye mfumo wako wa maisha. Nishawahi kuona watu ambao, hey, wapendwa, kuna watu wanakuwa wametumwa na shetani kwa lengo la kutaka kukumaliza kabisa, upotee, uishi, upukutike, usionekane kabisa. Likifika tu kama hii, wanakuwa ndani yao hawana utu tena, ndani yao wanakuwa hawana utu tena, lakini wanakuwa wamevaa roho ya mnyama, yuko tayari kufanyia lolote, lakini akuumize. Si kuona mfano, kuna kijana wangu mmoja nilikuwa naye hapa, amechukua pesa zake zote, mtaji wake wote, akampa mtu, kijana mmoja ambaye alimwamini, akamwambia kwamba bwana, naomba tu, akamwambia actually tufanye biashara pamoja, mimi nitakuwa naagiza mzigo kutoka China, nikiuleta Tanzania, wewe utakuwa unafanya kazi ya kusambaza hapa Tanzania. Sema okay, biashara nzuri. Mara kwanza shetani ndivyo alivyo. Na shetani ana tabia inayofanana na panya. Panya, jaribu siku moja ulale bila kunawa mikono na umekula samaki. Anakuja anakung'ata panya, alafu anakupuliza, unaendelea kulala. Akiona umeshtuka anakuachia. Lakini asubuhi utaamka, miguu yako utashangaa jinsi itakavyokuwa. Uzuri, mbarikiwe nyinyi ambaye mnaishi mjini, hamnaga zile cheche zile, sijui mnahitaji sijui masigani, sijui macheche, masagamba pasta. Kijijini bwana, yamepasuka, ukikanyaga hivyo nafikiri ni trekta imepita barabarani. Maana amepasuka sana. Shetani pia yuko hivyo hivyo, anakufanyia kitu alafu anakupuliza. Na huyu kaka pia ndivyo ilivyokuwa, akampa mzigo, akampa hela, kijana akaenda akaleta mzigo kutoka China, akaleta akauza, wakapata faida. Akaona nimepata mtu sahihi, akachukua hela Yote. Akampa kwa mara ya pili. Alipompa kwa mara ya pili, jamaa akapotea. Yuko Maulaya huko, hutatoka Tanzania uende China. Ngumu. Hela zikateketea. Kwa hivyo yule kijana amebaki na maumivu mpaka leo. Mahali pa kumpata yule bwana hana. Hawezi kwenda kumfuata mahali alipo. Kwa kuna watu ambao lazima tuwachomoe katika maisha yetu, ambao ni miba wamepandwa pandwa na shetani. Haleluya. Hao watu lazima tuwatoe katika maisha yetu. Haleluya. Bwana sifa. Wakati mwingine unapokuwa unambandua kutoka katika maisha yako, kuna wengine hawatoki kwa hiari yao, lazima nguvu itumike kuwachomoa. Unaelewa vizuri kabisa. Sio wote watakuachia kilaini, kuna wengine watakung'ang'ania, lakini by power lazima tuwachomoe. Haleluya. By power lazima tuwachomoe. Lisawa la kijana ambaye au binti labda imetokea amempenda kijana na roho yake imezimikia pale. Kimsingi hajazimika, maana ungezimika ungekufa. Haujazimika na roho yako imelala pale. Babako anakuambia, mwanangu, huyu kijana hafai, huyu kijana achana naye, huyu kijana achana naye, huyu kijana achana naye, sio mzuri. Lakini unasema hapana mama, mimi hapa ndio penyewe hapa. Lakini baadaye unakuja kushtuka ya kwamba yule kijana amekuingiza katika kona mbaya, alafu amekudampu hapo, amekudampu hapo, amekuacha. Kwa kuna watu ambao lazima tutumie nguvu kuwachomoa kwenye maisha yetu ambao sio sahihi. Haleluya. Bwana apewe sifa. Wangapi jamani wako tayari? Wangapi wako tayari? Wangapi wako tayari? Ngoja nimalizie hapa hivi. Ili uende safari ya mbali lazima uwe mwepesi. Ukiona ndege huwa ina tabia moja. Amen. Ndege ina tabia moja. Na tabia yake ni hii. Hizi ndege zilizoko Kia, zilizopo Kisongo, ndege huwa haibebi mizigo mingi. Okay? Achanaga na mimi, unajua wewe ukisafiri na mimi utateseka sana. Mimi nikiwa nakwenda, mfano nasafiri, yani gari linajaa, utafikiri nimebeba. Okay. Kuna bwana mmoja ambaye alikamatwa Babati kama sikosei. Yule bwana amebeba godoro, amebeba gesi, amebeba kila kitu. Kwa hivyo alienda Singida, nadhani Singida, yes, alienda kumtibu mtu, lakini analala kwenye gari, anapika kwenye gari, alivyokamatwa na balozi pamoja na mwenyekiti na wananchi wa pale, asema bana, hii gari yangu ni tofauti na magari mengine. Gari yangu mimi ndio kitanda, ndio kila kitu, miswaki yote, kila kitu ni ndani. Hey. Hey. Sasa tofauti na ndege. Ndege hutaenda kubeba mtungi wa gesi unaingia nao. Kuna baadhi vitu unaviacha. Mizigo mingi unaiacha. Ukiona unasafiri na ndege unashangaa amejirushia tu kabegi kadogo. Ukitaka kusafiri kwenda mbali, safiri ukiwa mwepesi. Lakini kama ni hapa karibu, panda treni, beba mpaka kitanda chako weka ndani, au fike mahali popote. Kwa hivyo lazima watu wengine lazima tuwaprune watoke katika maisha yetu, ni mizigo kwenye maisha yetu. Haleluya. Si kama nina watu hapa kanisani Jumapili leo. Kuna watu lazima uwaprune watoke. By power, anataka hataki, unamprune kwa nguvu. Wakati mwingine mwanangu, ukienda pale hospitalini pale, uzuri mama Elia yuko hapa. Ukienda pale sijui una kajipu, kajipu ndio maana majipu hutakiwi kubinywa na mmeo au mkeo. Baraka atakuwa anakubinya, akikuangalia kwa upendo anakurumia. Nenda kwa nesi. Nesi analipasua, unakenua meno mpaka meno Christmas yanaonekana, lakini hakuachii. Lakini baada ya pale ushapona. Kuna watu lazima wachomoe.
Wengine kwa maumivu, lakini lazima wachomoke. Haleluya! Lazima wachomoke katika jina la Yesu. Uko tayari kuachana nao? Uko tayari kuwachomoa? Uko tayari kuomba? Sina watu kanisani. Uko tayari kuomba? Uko tayari kuwachomoa? Sema fire! Sema tena fire! Sema fire! Kila mmoja nasimama, kila mmoja mwenye nguvu nasimama. Sapaka ya katika parakata parakata. Rebe pepe katika parakata parata. Riziki pia katika parata. Sema katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Jumapili ya leo linaposimama kuomba, Jumapili ya leo linaposimama kuomba, kwa damu ya Yesu, laita mbingu, laita mbingu iniunge mkono, malaika wa Bwana waniunge mkono kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mtu yeyote aliyetumwa kwenye maisha yangu ili aniachie maumivu, mateso, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, yeyote aliyejipenyeza kwenye mfumo wangu, mfumo wa maisha, aliyejipenyeza kwenye mfumo wangu, mfumo wa maisha, kwa damu ya Yesu, mfumo wa biashara, kwa damu ya Yesu, namchomoa, namchomoa, namchomoa. Chomoka, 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 chomoka. Unayo ajenda, ajenda kipepo, chomoka. Unayo ajenda, ajenda ya adui, chomoka, chomoka. Na kung'oa, ng'oa, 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 ng'oa. Pe, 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 pe. Tembea, tembea, tembea. Rakatakaparakate. Kayasaramanadaba. Rakatakaparakatakafa. Kayasaramanata. Rakatakaparakatakafa. Ratafarakafafa. Rakatakaparakatakafa. Rakatakaparakatakafa. Sayarafarafarazakaragata. Chomoka, chomoka. Alituma kwenye maisha yako ndani yake na kusudi, kusudi la shetani akuletee maumivu, akuletee majanga. Kwa damu ya Yesu, taraka, chomoka, kaka, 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 fire, fire, omba, omba, watu omba, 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 pray, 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 pray. Kila mmoja omba, omba, omba kwa bidii. Kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Yeyote alitumwa na shetani ili aniletee maumivu kwenye maisha, aliletee majanga, mikosi na balaa, kwa damu ya Yesu linapita, nafanya operation ndani ya watu linaofanya nao biashara, linafanya operation ndani ya watu linaofanya nao kazi, linafanya operation juu ya watu walio karibu na mimi kwa damu ya Yesu. Agent yoyote, agent yoyote, agent wa shetani, agent wewe, wewe agent, agent wewe, wewe agent, umetumwa, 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 wewe ni agent, wewe ni agent, sura ya mwanamke, wewe ni agent, sura ya mwanamume, wewe ni agent, sura ya mwanamke, wewe ni agent, sura ya mwanamume, fire, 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 moto Yesu Kristo, karapapapapa, rakatakaparata, rakatakapara, piga maajenti wote, kamata ajenti huyo, ajenti huyo, kamata, kamata, piga, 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 roka, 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 fire, longo, longo, haya makano hayo.
Todoka, rapapapa, rafa, rafa, fire, fire, fire. Where is it? Umetoka kuzimu ili uangamize maisha yangu, huduma yangu, karama yangu, umekamatwa, umekamatwa, umekamatwa. Fire, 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 fire. Damu ya Yesu, moto Yesu Kristo, moto Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Inua mikono yako juu. Nataka uombe kama kuna kitu, kuna vitu ambavyo huwa vinatufungamanisha na watu. Kuna kitu au kuna vitu ambavyo huwa vinatufungamanisha na watu. Wakati naomba hapa, nikasikia sauti inasema, ana kitu changu. Na mimi nilikiona kile kitu, ana kitu changu. Kwa kile kitu kuna baadhi ya vitu ni maagano, ni mapatano, ni maagano. Mengine ni maagano ya maneno ndiyo yaliyotufungamanisha na hawa watu. Ukiomba usirashie tu. Nimekwambia kuna watu lazima wapukutishe kwenye maisha yako. Kubali, watu lazima wapukutishe kwenye maisha yako. Napoomba kwa mara pili, chochote kinachokufungamanisha wewe na huyo mtu kivunjike, kivunjike. Inua mikono yako juu kwa mara mwisho. Sema katika jina la Yesu, kitu chochote kinachosimama kama kiashiria cha agano kati yangu na mtu huyu aliyeniletea, aliyetumwa kuniletea maumivu, kuniletea maumivu kwenye maisha yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, zawadi yoyote, zawadi yoyote niliyoipokea kwenye mikono ya watu inayonitesa, kitu chochote kilichotoka kwangu kikaenda kwenye mikono yake kinachonitesa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pesa yoyote iliyotoka kwangu kwenda kwake ikawa agano la kunifunga naye, kwa damu ya Yesu nalikataa, nakataa, nakataa hilo agano, nalikataa hilo agano, nalikataa hilo agano, nalikataa hilo agano, nalikataa. Ninafunja, funja, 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 breka, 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 vunja, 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 vunja hilo agano, vunja, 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 breka, ah, ay, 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 saba, breka, vunja, vunja agano la maneno, vunja, vunja agano la vitu, breka, breka, vunja, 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 breka, vunja, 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 power.
Vunjika, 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 vunjika. Lepepepe, lepepepe, lepepepe. Ratakarata. Shababababababa. Rabababababa. In Jesus' name. Sikilize. Unapokuwa watu wengi, mfano mtu mwingine huna malengo naye ya kimaisha, lakini ukachukua kitu ukampa, iwe ni pete, iwe ni chain, kile kitu kinafanyika agano. Na ndio baadhi ya vitu ambavyo huwa vinatufunga katika ulimwengu wa roho. Kubali vivunjike. Kubali watu wengine waondoke. Kubali watu wengine waondoke. Kubali watu wengine waondoke. Wape bye bye. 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 Hallelujah. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kitu chochote. Pete. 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 Chain. Mkufu. Hereni. Saa. Nguo. Mafuta. Kwa jina la Yesu. Chochote kinachosimama kwenye ulimwengu wa roho kama agano, kwa damu ya Yesu, vunjika, vunjika, vunjika. Break, break now. Break, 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 break. Vunja, vunja, vunja kila minyororo, vunja maneno yanayokufunga. Hauolewi, hauowi. Watu wakikuona wanafikiri ni mke wa mtu, kumbe kwenye ulimwengu wa roho unaonekana mke wa mtu, mume wa mtu. Kwa maana ndoa nyingi hazina amani, hazina furaha, liko sababu ya yale makano, yale makano, yale makano, yale makano, yale makano. Taka! Taka! Vunja, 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 vunja. Takala, takala, rapapapa, leketekeregete, sarata, lakarafaya, lakaragatea, lasoparaya, lakarata, tayaratasha, lakarata, parosaraya, laratakafaya, rakataya, rakataya, lafara, kwa jina la Yesu. In Jesus name. Inua mikono yako juu. Mgeukie mwenzako, weka mkono juu yake. Nataka nimtamkie baraka. Geukia tu mwenzako, weka mkono juu yake. Sema katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Nimeweka mkono wangu juu yako, nikiachilia juu yako baraka za Ibrahim, Isaka, Yakobo. Katika jina la Yesu natangaza juu yako kila aina ya teso, kila aina ya maumivu unayopitia Jumapili ya leo, kwa mkono huu wa kinabii nang'oa kila pando, kila teso, kila maumivu, kila jeraha, kila roho, kila ugonjwa kwenye mwili wako nang'oa katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nasema ng'oka, achia mwili huu, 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 achia mwili huu. Omba kwa dakika moja, omba juu yake kwa dakika moja, kwa dakika moja, omba kwa dakika moja, omba. Rapa pa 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 pa, tamka juu yake, omba juu yake. Repa pa lo prada soprahado karagati parata ya barata zipapaparakataka parata ya luz lepepe ya takaparadosa zipepe solarata prando zikaragata pragate. Baba, katika jina la Yesu tumeweka mikono juu yao, na chini mafuta na nguvu zako, nikisema kila pando usilolipanda Baba mbinguni limeng'olewa kwenye mfumo wake wa damu, kwenye mfumo wa tumbo, mfumo wake wa damu, na kila pando katika jina la Yesu, kila teso katika mwili wake toka katika jina la Yesu, kila teso kwenye kiuno toka kwa jina la Yesu, kila teso kwenye kifua toka kwa jina la Yesu, kila teso kwenye tumbo toka kwa jina la Yesu, kila teso kwenye mwili wake toka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu, uwe huru katika jina la Yesu, uwe huru katika jina la Yesu, uwe huru katika jina la Yesu. Be free in Jesus name. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Wakati tunamwabudu Mungu, nataka utafute mbegu yako kwa kupanda madhabahuni.